Karibu mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo. Leo moja kwa moja tuko Shakani kwenye shamba la Msonge, shamba la kilimo hai. Na katika shamba hili la kilimo hai hapa kuna taasisi tumekuja kuitembelea leo, PPIZ, Practical Permaculture Institute, ambayo inawasaidia wakulima hasa vijana kwenye masuala mazima ya kuelewa kuhusiana na kilimo hai na mambo mengine. Leo vitu vingi sana utapata kujifunza kutokea hapa. Naamini vipindi ambavyo vimepita umepata kuona namna gani mbinu za kilimo zinaendelea kutumika vizuri zaidi, na sisi leo tumefika hapa kwa ajili ya kukueleza namna gani mbinu hizi zinaendelea kutumika kama inavyopaswa. Kama unavyotazama hapa ndiko Practical Permaculture Institute. Kipindi chetu leo tutakuwa hapa. Nikukumbushe tu, kipindi hiki kimeandaliwa vizuri kabisa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, kwa kushirikiana vizuri na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Wewe unapata kututazama hapo kwenye TV yako leo siku ya Jumatano, lakini marejeo kama kawaida ni Jumamosi, unapata pia nafasi ya kuweza kutazama. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, tunaenda kutazama dondoo fupi kuhusiana na namna gani taasisi hii imekuwa ikifanya kazi, lakini kazi zipi hasa ambazo zinatiliwa kipaumbele na zinazingatiwa hapa katika taasisi hii. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Kutoka Sekta ya Kilimo. Dondoo zinafata, usitoke kwenye TV yako.
Karibuni sana kwenye taasisi yetu ya PPIZ. PPIZ ni taasisi ambayo inadili na masuala ya kilimo endelevu na kilimo hai. Mimi niliosimama mbele yenu naitwa Ikram Ramadhan Soraga, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii ya PPIZ. Taasisi yetu hii tumeanzisha mnamo mwaka 2016, ndio tumefungua rasmi milango yetu, na tunajikita kwenye kutoa mafunzo mbalimbali, especially hususan mafunzo kwa vitendo, maana tunaitwa Practical Permaculture Institute Zanzibar ama PPIZ. Na kati ya miongoni mwa mafunzo ambayo tunatoa mafunzo ambayo tunaita Permaculture Design Course, ama kozi ambayo inaenda kuwafundisha wanufaika ama watu ambao wanakuja kujifunza hapa namna gani ambavyo anaweza akadesign ama akaandaa eneo lake liwe lina uendelevu, liwe sustainable. Na hii sio tu kwa kilimo, lakini unaweza hata ukaandaa eneo lako la aina yoyote ile ile liwe endelevu. Inaweza kawa ni design kwa ajili ya biashara ya hoteli, ama hata nyumbani ukaliandaa eneo lako lile liwe lina uendelevu fulani. Utumie energy kidogo, lakini uzalishe sana, alafu pia uwe na vitu ambavyo kila msimu huo una kitu ambacho ukienda shambani wewe unakuta shambani. Kuachana na yale masuala ya kupanda kwa msimu ambapo msimu ukikata, mkulima anakuwa hana kitu chochote. Kwenye haya masuala ya kilimo endelevu tunataka kila wakati kuwe kuna kitu shambani ambacho kinaota na kina manufaa kwa mkulima, aidha kibiashara au katika lishe. Pamoja na kutoa kozi hiyo ya PDC, tuna workshops mbalimbali ambazo pia huwa tunazifanya hapa, lakini pia huwa tuna program ambao wanafunzi kutoka shule mbalimbali huwa wanakuja hapa kuja kujifunza, wanafunzi wadogo, wa katikati, hata mpaka wale wa sekondari wanakuja. Kwa kila level tutawapa elimu kutokana na ile level ambayo wao wenyewe wapo. Ukiacha hayo mafunzo, pia huwa tunatoa consultation services kwa watu ambao wanataka sasa kupewa ule utaalamu au kusaidiwa kwenye kudesign maeneo yao. Ukiacha na hizo huduma ambazo sisi kama PPIZ tunatoa, lakini pia PPIZ ni taasisi ambayo inatekeleza miradi mbalimbali ambayo inakuwa inapata ufadhili kutoka sehemu mbalimbali. Kwa sasa hapa tunapozungumza, PPIZ ipo katika utekelezaji wa miradi mitatu. Tuna mradi ambao unaitwa GAPE, ni Gender Empowerment through Agroecology and Permaculture. Ni mradi wa kuwezesha mabinti kati ya miaka 18 mpaka 35 ambao wamepitia changamoto za unyanyasaji ama udhalilishaji wa kijinsia. Tunawawezesha wale mabinti, tunawapa elimu ya jinsi na jinsia, lakini pia tunawapa elimu ya ujasiriamali kupitia masuala ya kilimo hai. Na baada ya hapo tunawasaidia kuunda vikundi vyao na wao wakafanya shughuli mbalimbali za uzalishaji aidha kwenye kilimo au ujasiriamali wa namna nyingine. Mradi mwingine ambao taasisi yetu sasa hivi unaendesha ni mradi ambao unaitwa Her Start Initiative.
Ni mradi wa kuwawezesha au kuwafundisha mabinti pia kufanya ujasiriamali wa kijamii. Tunaposema ujasiriamali wa kijamii ni ule ujasiriamali ambao ni biashara ambayo yule binti anaenda kuanzisha, lakini pia iwe inatija ama iwe inatatua changamoto kwenye jamii yake. Changamoto ziko za aina mbalimbali, inaweza ikawa changamoto kwenye masuala ya tabia nchi, changamoto ni ya mazingira, ama changamoto ya kutengeneza ajira kwa vijana wenzake. Ukiachana na mradi huo wa Herstart Initiative, pia tuna mradi ambao tunaita to strengthen the organic sector in Zanzibar. Ni mradi ambao unaenda kuongezea nguvu kwenye sekta ya kilimo hai hapa Zanzibar. Ni mradi ambao PPIZ tunautekeleza tukifadhiliwa ama tukipata sapoti kutoka BioVision, ni NGO ya Uswisi, ambao mradi huu umejikita zaidi kwenye kuongezea nguvu kwenye ile sekta ya kilimo hai hapa visiwani. Na uko kwenye objectives kama nne hivi. Kwanza, kuwezesha PPIZ kwenye capacity building, kuwezesha wakufunzi wetu na staff wetu waweze kutoa hizo training. Kwa ndani ya hiyo program pia kuna component ambayo tunashukuru sana fadhili wameona kuna umuhimu wa hata sisi wakufunzi wetu waweze kuongezewa uwezo. Lakini pia program nyingine ni sasa kuwafikia kule kwenye production, kuwafikia wale wakulima wenyewe. Kwa hiyo tutakuwa na vikundi vya wakulima ambavyo tunawafikia kwenye huu mradi, tunawashajihisha wajiunge na kilimo hai, wafanye kilimo hai, na pia tutaingiza kwenye training za PGS ama Participatory Guarantee System ambazo hatimaye wanaweza wakapata ile organic mark kutoka kwa TOAM. Ndiyo malengo ya hayo mafunzo. Lakini sio tu kuangalia kwenye swala la uzalishaji, pia tunaangalia kwa upande wa pili kwa watumiaji ama consumers. Mradi pia una lengo la kuwalinki wale wakulima na wanunuaji, iwe kwenye mahoteli ambao pia tumeshaanza kufanya mazungumzo na mahoteli mbalimbali, na kuna baadhi ya mahoteli tayari yameshakubali. Tutapokuwa tayari tuweze kuwasaidia kuwalinki hawa wakulima na hizo hoteli, lakini pia soko lile la ndani, na kutengeneza awareness ama kutengeneza ule uelewa kwa jamii ya umuhimu wa kula chakula ambacho kimelimwa na kilimo hai. Kwa hiyo katika kuyaona hayo tunakuja na kampeni ambayo itaitwa Eat Organic Campaign, ambayo tutakuwa tunashajihisha jamii iweze kula chakula ambacho kimezalishwa kwa njia za kilimo hai. Ukiacha mradi huo, taasisi yetu pia kama mnavyoona ina mazingira mazuri na tunafanya shughuli mbalimbali. Hivyo tunawakaribisha wote mje kwenye taasisi yetu, aidha mje kujipatia mafunzo, lakini pia muone program mbalimbali ambazo sisi tunaendesha. Asanteni sana.
Na baada ya kutazama dondoo hizo nzuri kabisa kuhusiana na namna ambavyo taasisi hii imekuwa ikifanya kazi, hususani kuhakikisha kilimo kinaendelea kushajiishwa, lakini pia masuala mengine ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo kwenye biashara na vitu vingine. Tayari niko ndani hapa na niko na wataalamu hapa. Tunaye mtaalam Ima, tunaye pia Bizuura. Hawa ni wataalamu kutoka hapa Practical Permaculture Institute Zanzibar. Jamani, niko sawa eh? Ni iko sahihi kabisa. Tutatumia kipaza sauti chako. Karibu uweze kujitambulisha kabla tujaanza kuzungumza kuhusiana na nini hasa ambacho mnakifanya mkiwa field, tofauti na kile ambacho tumepewa sasa kwa picha ya juu. Naam.
Mi kwa jina naitwa Emmanuel Gabriel, ni mkufunzi katika taasisi ya PPIZ au Practical Permaculture Institute of Zanzibar.
Ya, na Bizuura, mpe mic na yeye Bizuura. Aha.
Mimi naitwa Zuhura Mohamed Saleh, ni mkufunzi kutoka taasisi hii ya Practical Permaculture Institute.
Bizuura, wewe ni binti mtoto wa kike, lakini bado umekuwa ukijikita hapa kwenye swala zima la kuwafundisha, kuhakikisha mabinti wengine wanapata msaada huu wa kilimo hai na namna ambavyo mnawafundisha kwa vitendo zaidi. Ni ngumu kuwafundisha watoto wa kike kilimo kama ilivyozoeleka? Tunaona sio wengi sana wanaojihusisha huko.
Kwa kawaida sio ngumu sana kwa sababu mbinu ambazo tunatumia kufundisha na jinsi tunavyowafundisha kulima inakuwa ni rahisi kwa sababu ni kilimo ambacho hakina gharama kubwa, lakini hakina nguvu kazi kubwa sana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kujifunza. Hata hivyo inakuwa ni rahisi kwa sababu hatujikiti sana kwenye kilimo tu, Lakini pia tunawapa mafunzo ya ujasiriamali, kwa hivyo kwao wao inakuwa inawashajihisha sana na inakuwa ni rahisi sana kwao kufanya shughuli za kilimo.
Bwana Ima hapa Bizura anasema hakina gharama kubwa lakini ni rahisi zaidi kufundisha. Nini maana yake akisema hivyo kwenye nyinyi wataalamu wa mafunzo?
Ya maana yake kwamba tukirejea katika kilimo hai, kwanza tunatumia rasilimali ambazo zipo katika mazingira. Sawa? Kwa hiyo hata zile pembejeo zote ambazo zinatumika kwenye kilimo ni vitu ambavyo vipo katika mazingira yetu. Kwa hiyo kinapunguza, tunasema kwamba gharama za uzalishaji nusu asilimia, sawa ya gharama zile ambazo zingetumika kwenye kilimo cha kemikali. Umeona eh? Lakini pia hawa wasichana ambao tunawalenga kuanzia miaka 18 mpaka 35, tuna mradi unaitwa GAPE. GAPE ni Girls Empowerment Through Agroecology na Permaculture. Maana yake kwamba ni mradi ambao unawalenga wasichana wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 35 waliopitia unyanyasaji wa kijinsia. Tunawawezesha kupitia kilimo hai, lakini pia na permaculture. Sawa?
Nini hasa mnakuwa mnawezesha, fedha au mafunzo?
Tunawapa elimu ili waweze kujiajiri. Umeona? Na hiyo elimu kama alivyotangulia kusema Bi Zuhura hapo kwamba elimu hiyo inamwezesha yule msichana kwanza kujitambua, sawa, lakini pia aweze kujiajiri, umeona bwana, ili kupunguza utegemezi katika jamii.
Tuko eneo mojawapo la mafunzo kwa vitendo ambapo Practical Permaculture Institute PPIZ wao wanatumia kwa ajili ya kufundisha vijana wakulima hususan kwenye hichi kilimo hai, na wao wanasema kwamba kilimo kinaanza na pembejeo. Sasa utatueleza Bwana Ima, hichi ni nini ambacho tunakiona hapa na mnatumiaje?
Ya hii hapa ni mbolea ya nyungunyungu. Sawa, tunaweza ukaona hapa.
Unaona? Mbolea ya nyungunyungu inatengenezwaje hii?
Mbolea hii ya nyungunyungu inatengenezwa kwa kutumia malighafi mbalimbali, sawa? Lakini kwanza ni mbolea, lakini pia ni mfano. Tunasema huu ni mfano wa ardhi yenye rutuba. Sawa eh? Kwamba ardhi yenye rutuba siku zote inakuwa na viumbe hai chini, sawa eh? Kwa hiyo mfano wa ardhi ambayo ina rutuba tunapozungumzia, maana yake ni unaweza ukasogea pia ukaona vizuri kwamba ardhi yenye rutuba siku zote lazima ukute ina hawa minyoo kama hawa.
Naona na minyoo na nini.
Hawa ndo tunaoita nyungunyungu, sawa eh? Kwa hiyo ardhi yenye rutuba siku zote haihitaji kuwekewa mbolea.
Ala.
Haihitaji, kwa sababu nyungunyungu hawa wapo kwenye ardhi na wakiwepo ndio wanatengeneza mbolea. Sawa eh?
Kwa hiyo hawa ndio wanatengeneza rutuba sasa kwenye mmea.
Hao ndio wanaotengeneza rutuba.
Ala.
We unafikiri kama hawa ndio wanatengeneza rutuba, ardhi inahitaji kuwekewa rutuba?
Hapana. Na ina
Kwa sababu kama unavyoona hapa, hii ni mbolea hii. Sawa eh? Kwa hiyo mkulima tunapomfundisha hizi mbinu, maana yake atumie nyungunyungu katika kilimo. Tafsiri yake ni kwamba sasa asihangaike na kwenda kutumia sumu za viwandani. Shamba la mkulima litakiliwe hivi. Sasa ili shamba liwe hivi, tunarudi sasa katika matumizi ya matandazo, sawa eh?
Ya matandazo.
Katika matumizi ya mbolea za asili kama kinyesi cha ng'ombe, sawa eh? Matumizi ya mboji. Ukishatumia mboji, ukishatumia kinyesi cha ng'ombe, yale majani makavu kama matandazo, moja kwa moja ile ardhi itatengeneza rutuba na kuwaleta hawa viumbe. Sasa hawa viumbe wakisha kuwepo, maana yake watachakata hayo nani kinyesi cha ng'ombe, hiyo nani hiyo matandazo, wakisha chakata maana yake ile ardhi itaendelea kuwa na rutuba.
Matandazo. Kwa hiyo hii na huku ni sawa sawa, ni sawa sawa.
Ni sawa sawa. Ehe.
Aise?
Lakini unaweza ukaona pia kwamba huku kidogo kuna upande mpya ambao tumewekea chakula. Umeona? Sasa hapa pia hii ni mbinu nyingine kwamba upande huu hii inaitwa
Hii inaitwa hii, hii ina jina lake la kitaalamu kwanza, hii ya kwanza
hii ni mbolea ya nyungunyungu.
ya nyungunyungu, ya nyungunyungu.
Mbolea ya nyungunyungu. Lakini hao nyungunyungu pia sio tu kwenye mbolea peke yake. Unaweza ukawatumia kama chakula cha au chakula cha samaki, au pia ukaenda kutega nani hii nini samaki.
Ala. Samaki.
Ehe.
Na hamweki kitu chochote, maji na nini, kufunika hivi hivi.
Maji lazima uweke kwa sababu nyungunyungu miili yao ni laini, wanahitaji kupita.
Kupita.
Na miili yao huwa inakuwa na utelezi, sawa eh? Ambao ndo unawasababisha wao kuweza kupita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo maji lazima kuweka.
Na haya maji ambayo tunayatia hapa yanakuja pia tunakusanya huku chini. Pia ni mbolea ya maji. Haya hapa.
Aha. Kwa hiyo hapa chini pia kuna mbolea ya maji. Na mtazamaji, kama unavyotazama hapa pia na penyewe hii tunaweza tukaivuta kidogo hapa ikaonekana.
Yeah, tunaweza tukaona pia. Umeona eh? Hii ni juisi.
Aha.
Sawa eh? Sawa eh? Tunaita vermi wash. Sawa eh?
Inaitwa Worm Juice.
Au worm juice. Worm juice. Na hii ni nzuri sana kwa ajili ya ni mbolea ya maji kama booster. Unatumia hii kwenye kumwagilia pale.
Kwa hii mimi kama na kashamba kangu kamchicha pale nyumbani nikamwagia nani?
Unatia kwenye shina taratibu, mmea unapata taratibu.
Natia kwenye shina. Nisimwage hivi kwa pamoja, nitaunguza mmea au?
Lazima uchanganye na maji kwanza.
Kwa hiyo kama hii lita 1.5 na maji lita 1.5.
Na maji lita 1.5.
Kwa hiyo naweka kwenye mmea na nyunyuzia.
Alafu unaweza ukachuja vizuri, ukatia pia kwenye solo yako, ukapuliza kwenye majani. Kwa sababu mmea una njia mbili za kupokea virutubisho, kupitia kwenye majani au kwenye mizizi.
Au kwenye mizizi. Sasa tumetoka pale Ima kwenye ile ya kwanza. Hii ni nini pia? Nadhani hapo mkaribishe Zuhura sasa na yeye atuambie ni nini hiki ambacho tunakiona hapa. Aha. Karibu.
Dora, karibu.
Asante. Haya, hii ni mbolea ya mboji ama kwa jina jingine inaitwa compost. Na tunatengeneza hii compost kwa kutumia rasilimali ambazo zinatuzunguka. Kwa asilimia kubwa ni rasilimali ambazo labda zilikuwa zimeshatumika au watu wanaona kama ni takataka, lakini kwa upande wetu tunazitumia na tunapata mbolea ambayo tunakwenda kurutubisha udongo. Na hapa tunatumia rasilimali kama majani mabichi, tunatumia majani makavu, tunatumia labda kama maboksi, makaratasi ambayo yametumika tunatumia, lakini tunatumia mbolea ya samadi kama kinyesi cha ng'ombe, cha kuku, mbuzi ya.
Cha kuku, mbuzi. Utofauti wa mboji Bi Zuhura na bokashi ni nini?
Utofauti wake unakuja kwenye malighafi ambazo tunazitumia kwenye mboji na malighafi ambazo tunazitumia kwenye bokashi.
Hebu sogea hapo kwenye bokashi sasa utuelezee na penyewe bokashi bokashi hii ndio ile nimesema inawekewa pumba eh? Aha.
Sasa kwa upande wa bokashi tunatumia mbolea ya samadi kama ya mboji, lakini tunatumia unga wa mbao, tunatumia pumba za mahindi ama za mpunga, tunatumia molasses, tunatumia hamira, lakini pia tunatumia na chenga za mkaa.
Urahisi wa hii na ile ambayo tumeiona, ipi ni rahisi zaidi au zote ni rahisi?
Kwenye kutengeneza inategemea na malighafi unazipata kwa njia gani. Lakini kama utakuwa unanunua pumba za mahindi au za mpunga, unanunua unga ambao, hii itakuwa ina gharama ukalinganisha na mbolea ya mboji, kwa sababu kule vitu vyote unaweza kuvipata shambani. Na ndio maana kwenye shamba la kilimo hai tunashauri pia mkulima aweze kufuga ili hata ile mbolea ya samadi asiwe ananunua kutoka sehemu nyingine, iwe anapata shambani kwake.
Tofauti na hapa kule tuliona pia kuna kile choo. Choo kinafanyaje pia kazi?
Kile choo tunakitumia kwa ajili ya kutunza mbolea kwa sababu
Utaenda kutuonesha huko huko, usimalize utamu wote.
sawa.
Mtazamaji, tutaona namna gani pia choo kinatumika kwa ajili ya kutunza mbolea na kutoa mbolea hiyo iweze kutumika. Choo chako cha nyumbani kinaweza kikatumika pia kama mbolea. Wewe usitikise tu kichwa na kuuliza yanakuwaje haya, utayashuhudia hapa. Usitoke kwenye TV yako. Hii ni kutoka sekta ya kilimo. Na mtazamaji, tulisema tumetoka kule kwenye bokashi, sasa tumekuja kwenye sehemu nyingine ambapo mbolea inaweza ikazalishwa, ni sehemu ya choo. Wengine choo kinazalishaje mbolea na nini? Mtaalamu wewe tuambie, inakuwaje hapa mambo Zuhura? Tunaingia eh? Aha.
Hiki ni choo kwa ajili ya kutunza mbolea, na mbolea inayopatikana hapa ni ya binadamu. Na tunapata mbolea za aina mbili, ambayo tunapata mbolea ya Kinyesi kikubwa pamoja na kidogo, haja kubwa na haja ndogo.
Njoo mzee, njoo. Haja kubwa na haja ndogo.
Kwa hiyo hapa kuna matundu mawili ndani ya hiki choo, na matumizi yake hatutumii matundu yote kwa wakati mmoja, ila tunatumia tundu moja mpaka likijaa ndo tunafunika, baadaye tunatumia tundu jengine.
Ala.
Sasa wakati tunatumia hili tundu, huku ndani kuna sehemu mbili, moja kwa ajili ya haja kubwa na moja ni kwa ajili ya haja ndogo.
Haja ndogo.
Sasa mtu anapofanya haja ndogo anaruhusiwa kuweka maji kidogo baadaye hapo kwenye hiyo sehemu ya haja ndogo. Lakini kwenye haja kubwa haruhusiwi kuweka maji hata kidogo. Badala yake tunakuwa tunafunika ama kwa majani makavu ama makaratasi, au tunafunika kwa kutumia unga wa mbao.
Na kimeanza kutumika.
Kwa sasa hakijaanza kutumika, lakini tuna malengo ya kukitumia si muda mrefu.
Sasa ubunifu huu mlitoa wapi sasa?
Aha. Ubunifu huu tumeupata kwa sababu moja ya kanuni ya kilimo hai ni kwamba hatutakiwi kupoteza chochote, kila kitu kinatumika tena. Kwa maana hiyo, mbolea kama ya mnyama tunaweza kuitumia kama ni mbolea, hivyo na binadamu pia ni mbolea. Tunatumia kinyesi mfano cha ng'ombe ni mbolea, mkojo ni mbolea. Kwa nini cha binadamu kisiwe? Kwa hiyo kila kitu kwenye kilimo hai kinatumika zaidi ya mara moja. Hakuna cha kupoteza hapa.
Aise. Kwa hiyo na hapa mnavuna mbolea mategemeo sasa. Mkimaliza ile mnategemea kupata mbolea ambayo ni fresh kabisa.
Ndiyo, na mbolea inakuwa tayari baada ya kujaa hiki choo tunaacha kwa muda miezi 6. Hapo kutakuwa hakuna tena kinyesi, kama kinyesi hakuna harufu, inabakia ikiwa ni mbolea peke yake.
Mbolea.
Lakini kwa mkojo kuna sehemu ambayo kuna ndoo hapo nyuma, tunakinga mkojo, ikijaa tunatoa, alafu tunaiacha kwa muda, baadaye tunaitumia kama booster.
Hizi bomba zinasaidia nini pia?
Hizi ni kwa ajili ya kupitisha hewa.
Hewa.
Ndiyo.
Aha. Kwa hiyo hii nyumbani mtu anaweza akafanya.
Ndiyo.
Na unaweza labda ukasema mimi ya kwangu sitengenezi njia mbili hivi, natengeneza njia moja tu.
Ndiyo.
Sasa njia lakini si kinyesi haja kubwa itakuwa inaenda sehemu yake.
Inawezekana. Inabidi ukitengeneza njia moja, inabidi uwe unafanya kwa haja moja tu. Huwezi kuchanganya. Kwa sababu hichi kinyesi kitakapoingia maji kitatoa harufu kali sana. Ndio maana unatakiwa kutenganisha hizi haja.
Kwa hiyo mbeleni naona mnaweza mkaja na wazo la watu waje wachangie mbolea hapa. Kwa namna
Hata we unatakiwa kuchangia.
mambo ni yangu inaweza ikaunguza mazao hapa.
Itakuwa umetusaidia kwa kiasi kikubwa.
Shughuli ikawa ni kubwa zaidi, lakini ubunifu huu ni mzuri sana.
Ndio.
Ni mara chache sana, na nyinyi hamjaona sehemu yoyote, hamna sehemu yoyote kwa Zanzibar watu wanaofanya hivi.
Kwa Zanzibar nadhani ipo Chumbe Island wanafanya mbinu kama hii.
I see.
Ila kuhusu sehemu nyingine sina uhakika.
Aha.
Aha, lakini ni mbinu nzuri.
Na hii inaweza ikatumika kama biogas pia, kama tunavyotumia kuzalisha umeme na nini.
Ndio, unazalisha umeme lakini ikiwa haikuchanganyika na maji.
Kumbe kuna watu wanaweza wakawa unaishi na choo nyumbani na unakosa umeme, lakini ukija hapa PPIZ wataalamu wakakuonyesha namna gani unaweza ukafanya pia hata ukapata umeme kwa kutumia pia mbolea ambayo inapatikana kwenye choo chako hicho cha nyumbani, wakakuelekeza tu kitaalam namna ya kufanya. Mtazamaji, hivi ndo namna ambavyo Msonge PPIZ pia kwa kushirikiana na Msonge wamekuwa wakifanya zaidi na zaidi. Sasa twende kule eneo la Msonge tukaone ile dhana ya agribusiness na mambo mengine, nini ambacho kinafanyika zaidi, na tunajua mambo ni mengi, hatuwezi tukayamaliza yote kwa siku ya leo hapa katika kipindi hiki, na utakuwa unatamani kujifunza. Najua umejifunza kidogo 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 kidogo, lakini hebu twende Msonge tuone kuna nini huko, na baada ya hapo naamini mambo yatakuwa mazuri. Kameramani wangu, usisahau mbolea yako tunahitaji, ni muhimu sana, kila kitu kiende vizuri. Hii ni kutoka sekta ya kilimo. Baada ya kuona hatua ambazo tumeziona, tumeona hatua nyingi kweli kweli za mbinu za mafunzo. Kwa ambao wamewahi kufika huku watakuwa mashahidi wa hiki ninachokizungumza. Labda sasa tu kwa kuzungumza Ima, Agribusiness huku inafanywaje sana kwenye shamba hili la Msonge?
Ya hili shamba la Msonge limeanza kuanzia mwaka 1957.
I see.
Familia ya Mzee Abdalla Juma. Kwa hiyo ni shamba ambalo linafanya kilimo hai. Kwanza ni shamba la mfano la kilimo hai, nafanya kilimo hai kwa biashara. Kwa hiyo swala la ni kwa namna gani biashara zinafanyika ni kwamba kwa kila wiki tunavuna na pia tunauza kila wiki mara mbili. Kwa hiyo Jumatatu siku ya mavuno na siku ya Alhamisi mavuno na kwenda kuuza pia.
Kwa hiyo hiyo pia watu wanakuja wananunua hapa na wengine tayari mnawapelekea kwenye masoko, si ndio?
Kuna wanaokuja lakini sisi huwa tunapeleka hadi pale mteja alipo. Tunafanya delivery.
Nini hasa kinachovunwa?
Kila kitu ambacho kipo shamba. Kwa mfano tuna kuku ambapo pia tunauza mayai, tuna maziwa ya ng'ombe, lakini pia tuna mazao ya shambani.
Mayai.
Umeona? Mazao ya shambani maana yake matunda, viungo pamoja na mboga mboga za msimu, lakini pia na ambazo sio za msimu.
Bi Zuhura, sasa kwenye masuala mazima ya mafunzo na nini, kuna mabinti wengine kama wewe wadogo ambao wanatutazama, wanatamani sana kuingia kwenye kilimo. Tumezoea kuwaona kwenye kilimo wazee kama kina Dr. Mwatima waliostaafu, sasa ndo waingie huku kwenye kilimo. Kina Biasha wanaokaribia kustaafu hapo ndo waingie huku kwenye kilimo. Kwako unawaambia nini mabinti ambao wanakuja wanamaliza vyuo, wamesoma kilimo, bado ni wadogo, wana pesa, wanaweza kuwekeza?
Kwa mimi nawashauri mabinti waweze kushiriki katika shughuli za kilimo, hasa hasa kilimo hai, kwa sababu kinalipa na kinawezekana, yeyote anaweza kufanya. Na pia mabinti bado tuna nguvu za kutosha kuweza kufanya hizi kazi. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Kubali kuziacha poda kweli?
Inawezekana, unafanya shughuli zako, baadaye unapata muda wa kupumzika, unaweka poda kama kawaida. Na wakati huo huo hichi kilimo hai pia kuna mambo mengi. Hata hivyo vipodozi vinapatikana hapa hapa shambani. Kwa hiyo itawasaidia hata kupunguza gharama, lakini vipodozi vyetu vitakuwa ni vya asili. Hakuna madhara yoyote kwenye vipodozi.
Tuwapende asili, mtu ajiwekee majani hivi.
Kuna wengine wanafikiri vipodozi labda ni kemikali fulani zinazofanyaje, lakini kumbe hata mwarobaini ni dawa kwa ajili ya ngozi, lakini pia aloe vera pia ni dawa. Hata haya manjano haya unayoyaona hiyo pia ni dawa. Watu wanaopenda kufanya scrub, hata limao ile pia ni umeona
Ni dawa, namna tu ambavyo unatumia. Watu wanakujaje kujiunga, hususan vijana na wengine wakulima wengi wanatutazama sasa hivi, wanatamani kujifunza, wanatamani kuja hapa hapa PPIZ Shakani. Kwanza kwa direction, mtu anakujaje kwenye kujifunza na kujiunga, anafuata hatua zipi?
Kwanza tunawakaribisha sana vijana ambao kiukweli wametambua kwamba kuna umuhimu wa kujifunza masuala ya kilimo hai kwa mustakabali wa jamii, lakini pia na dunia kiujumla.
Ujumla.
Swala la kufika ni kwamba pia kwanza tuna kozi ambazo tuna kozi za mwaka, matangazo yetu yapo, sawa, tutashare katika hizo platform mbalimbali ili watu waweze pia kupata hayo matangazo. Namna ya kufika ni unatoka unashukia msikiti wa Langoni. Ukitoka Stone Town lazima utashuka msikiti wa Langoni pale utaona kuna kibao, lakini utamwona mwanamke amefunga kilemba pale. Utaelekea sasa upande wa kulia kama unatoka Stone Town, utaona tena kibao cha pili kama kile kile, then utaelekea, utafika kabisa mpaka PPIZ.
Na kujifunza hapo, mtu akija kuona, kujifunza, kupata mbinu ni bure kabisa, nyie mnapatikana muda wote.
Sisi tunapatikana muda wote na pia tunawahitaji watu waje waone, na pia wale ambao ni matomaso wanasema kilimo hai hakikubaliki, kilimo hai hakiwezi kufaidisha au hakiwezi kulisha dunia sijui nini. Hayo maswali yote mimi nadhani mtu atakapofika kwenye eneo la mafunzo nadhani atajionea mwenyewe kwamba kilimo hai kinaweza au hakiwezi. Yeah.
Naam, namna hiyo. Mimi niwashukuru sana Zuhura pamoja na Emmanuel kwa kutembea, kupeana elimu, kuhakikisha mtazamaji ambaye anatutazama kile ambacho tumemwelekeza akikitumia vizuri, basi anaweza kufanikisha swala hili la kilimo hai na kuhakikisha kilimo hai kwake kinakuwa na tija sana. Asanteni sana ise.
Asanteni sana. Pia karibuni sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo, namna hiyo tunahitimisha hivyo kutokea hapa Shakani.
Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini tumepata nafasi pia ya kujifunza. Nikukumbushe tu kipindi hiki cha Kutoka Sekta ya Kilimo kimeandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Wewe unapata kututazama leo Jumatano, lakini marejeo utapata kuyatazama siku ya Jumamosi. Ni mengi zaidi tumezungumza. Kikubwa endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, fuatilia YouTube page yetu ya Wizara ya Kilimo, vipindi vyote. Au baada ya kuvitazama hapa utapata kuvitazama kule pia YouTube vipo. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia Facebook page yetu ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo na mitandao mingine ya kijamii ikiwemo ZBC TV ambayo pia Facebook na Instagram pia kwa jina hilo hilo la ZBC TV unapata pia kututazama vizuri. Kwa niaba ya timu nzima, wachanganya sauti, mpiga picha wangu Imidi Omari, mtaalamu wa mwongozo Bi Asha na watu wengine wote ambao tumehusika katika kipindi hiki, tuwashukuru. Hadi kipindi kingine, siku nyingine, Jumatano nyingine. Kwa heri kwa sasa. Mimi ni Johnson Daba.